Tunapokwenda kujifunza juu ya zaka na dhabihu, ninajua imeandikwa katika kitabu cha Malaki na vitabu vingine juu ya Mungu anawaambia wana wa Israeli, tangu mwanzo mmeiacha sheria yangu, mmegeuka upande mkaacha sheria ya Mungu. Alafu anauliza, mwanadamu anaweza kuniibia mimi? Alafu anauliza, mmeniibia kwa namna gani? Mungu anajibu anasema, mmeniibia zaka na dhabihu. Si ndio ilivyoandikwa? Alafu anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni au la, na kuwamwagieni baraka. Alafu anasema kwa ajili hiyo atamkemea yeye alaye, wala vitu havitapukutisha matunda ama mazao yenu kabla ya wakati wake, na mataifa yatawaita heri. Anaelezea juu ya zaka na dhabihu, ambao mistari hii watu wanaijua sana, ndio maana na mimi naisema kwa kichwa. Kwa mfano, kuna aina sadaka mbalimbali ambazo Mungu ameziainisha kwenye Biblia. Kuna sadaka za upendo. Sema sadaka za upendo. Mojawapo ya upendo, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ni sadaka ya upendo. Ndio maana watu wengi wanapotoa sadaka hawatoi kwa kumpa Mungu kwa upendo, wanatoa kwa uchungu. Utaona mtu ameishika noti hivi mpaka noti nasema afadhali unifikishe kwenye chombo uondoke haraka. Wewe hujaonaga? Yaani ameishika utafikiri amebana mchawi. Wewe uliza watu wote ambao wanakusanya visadaka alafu wanaenda kuchambua hivi. Noti imebanwa namna hii. Huo sio upendo. Mungu atusaidie. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kuna sadaka za upendo. Kuna sadaka za kushindiwa. Kushindiwa, sema kushindiwa. Mungu amekushindia jambo fulani, unainuka kwa hiari ya moyo, unakwenda kutoa hiyo sadaka. Mungu alipomshindia Nuhu na watu wake kwenye safina na ulimwengu wote umeangamia, Nuhu anaondoka kwa upendo, kwa kuwa ameshindiwa, anaenda kutoa sadaka mpaka Mungu akasikia harufu nzuri. Nenda soma kama Mungu amemwamuru leta sadaka. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na kuendelea, baada ya gharika na kila kitu, angalia mwisho, Nuhu alipotua safina yake kwenye nchi, nchi ikawa kavu na wanyama wanatoka. Angalia kitu cha kwanza alifanya nini? Alitoa sadaka, si ndio? Wakati anatoa sadaka ni sadaka ya kushindiwa. Sema ni sadaka ya kushindiwa. Maana akaangalia watu wote wameisha. Kila kitu, hata ndege, hata wanyama, hata samaki, hata kila kitu kimekwisha. Amebaki Nuhu na ile familia na wale wanyama waliokuwa kwenye safina. Kwa hiyo mwanaume alipotoka tu akatafuta, maana wanyama nao walikuwa wamezaana, maana aliwaingiza wawili wawili kwenye safina, si ndio? Ina maana walizaana, imezaana. Kwa alipotoka akawa anashika wanyama wale wazuri akamchinja. Ilikuwa agano la kale, anawaweka. Mungu akasikia harufu nzuri, si ndio Biblia inasema? Baada ya Mungu kusikia harufu nzuri, angalia, ndio mara ya kwanza Mungu anatamka asema hata igharikisha nchi tena na maji. Mwanaume ametoa sadaka ya kushindiwa, alafu Mungu akaongea. Kwa kuna sadaka za upendo, kuna sadaka za kushindiwa, kuna sadaka za shukurani, kuna sadaka za amani. Mtu amekaa na ndoa yake mwaka mzima, anaona Mungu anamsaidia, anamfanikisha, anabeba sadaka yake ya amani jinsi ambayo familia yake amekaa. Kumbuka, kila mtu anayemtumikia Mungu kwa sadaka, Mungu anampa ufahamu. Ni nguvu. Biblia inasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hiyo anaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, maana yake wanapata nguvu ya ufahamu wa kuelewa Mungu anataka nini rohoni mwako. Na unapofanya unakuwa tofauti na watu wengine, kwa sababu Mungu anakufuatilia. Una nguvu ya ufahamu. Ufahamu upi? Ufahamu wa rohoni. Sababu Mungu ni roho. Sema amina kama unanielewa.
Watu watakapotambua mambo kama haya na wakamtii Mungu na wakawa tayari kuongozwa na Mungu kwa ajili ya utoaji, ndipo watu wanapovuka na kumiliki. Ndipo watu wanapovuka na kumiliki. Kwa nini makanisa ya kiroho Mungu ameweka sheria jinsi ya kubarikiwa? Tunaona kubarikiwa mpaka mtu aende Ulaya. Kana kwamba Afrika wacha Mungu, basi baki tunamcha Mungu, siku moja twende mbinguni. Na Yesu Biblia inasema alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Na sisi tunajua tumeunganishwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Sisi tu watoto wa Ibrahimu kwa imani. Sisi ni Israeli ya kiroho. Kwa hiyo na wale walio wa Kristo tunazirisi baraka za Ibrahimu kwa njia ya nini? Ya imani. Biblia inaandika kwa Wagalatia. Kwa nini watu hawabarikiwi? Kwa sababu watu wengi hawajashika kanuni za Mungu na kumsikiliza Mungu juu ya utoaji. Full stop.